Hello, may God bless you. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. And this is Apostle Atanas Claus. Na siku ya leo na ujumbe mfupi juu yako mtu wa Mungu ambaye umepata neema ya kusikia sauti hii siku hii ya leo. Na ujumbe unatoka katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 3, ambapo Biblia inasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Wakati ambapo watu wanadhani kwamba pana amani, Biblia inasema uharibifu unakuja kwa ghafla pasipo wao kujua. Mtu wa Mungu, unatakiwa kufahamu ya kwamba watu wengi sana wanajaribu kuwaumiza watu wengine ili kwamba wao wapate amani, ili kwamba wao waishi katika maisha ya amani, maisha ya furaha, wapate kile ambacho kitu kinawapa furaha. Yamkini kuna mtu mwingine furaha yake ni kuwa na fedha na mali, kuwa na magari na manyumba, lakini hiyo amani ambayo anaitaka ama yale mafanikio ambayo anaamini ya kwamba akiyapata atakuwa na amani, yametokana na kuwaumiza watu wengine ama kuwaonea watu wengine. Lakini Biblia inaonya ya kwamba pale wakati ambapo mtu anadhani ya kwamba ana amani, si tu amani bali ni mtego ambao ghafla uharibifu huyo mtu utamtokea. Sasa uharibifu wa aina gani? Hayo ni mambo ya Mungu, na unaweza usijue ni kitu gani kitatokea kwa mtu fulani ambaye amefanya hivi na hivyo, lakini Biblia inatuambia kwamba wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla sana. Kwa mtu wa Mungu, haitakiwi ujidekeze sana, ujisahau, ukazani ya kwamba amani ambayo umeipata, furaha ambayo umeipata itadumu siku zote. Kama leo unafurahi sana, kumbuka kuna siku unaweza ukalia sana vile vile kama ambavyo ulifurahi hapo mwanzo. Kama ulikuwa na amani nyingi sana leo, kuna siku unaweza hiyo amani ikatoweka yote na ukaishia kwenye huzuni ambayo imepita kiasi, na ukaitamani ile amani ambayo ulikuwa nayo siku ya kwanza. Kwa hiyo wapo watu ambao wanajaribu kufanya baadhi ya vitu ili waonekane wanatafuta amani, waonekane kwamba ni watu wa haki, lakini ukiwatazama katika ulimwengu wa roho, kile ambacho wamekibeba ndani ya mioyo yao, unaona ya kwamba ni uadui ama ni ushetani ama ni roho fulani ambayo si ya Mungu, roho ya kikatili ambayo si yenye huruma na mtu yeyote. Lakini macho ya wanadamu yanamtazama kama ni mtu wa haki, mtu anayependa maendeleo, anayewapenda watu, lakini ndani yake amebeba kitu ambacho yamkini kama wanadamu waliomzunguka wasingetamani aendelee kuwepo duniani. Lakini kwa sababu Mungu ametuficha tusielewe nani anawaza nini, amepanga nini, kwa nani ama wakati gani. Lakini kama Mungu angefunua kwa kila mtu aone namna mwingine anavyopanga, anavyowaza, kusingekuwa na hata hiyo chembe ya amani ambayo tupo nayo wanadamu tunatembea nayo. Leo unaweza kuwa na amani na mtu ukiamini ya kwamba ni mwema, ni mzuri, lakini ndani yake kama ungefunuliwa alichokibeba juu yako, pasingekuwa na urafiki wala undugu wala amani yoyote kati yenu. Lakini Biblia inasema wadhanipo pana amani, Yeye anajua kwamba pana amani, pana furaha, pana usalama, kwa sababu wewe ambaye unatendewa mabaya haujui. Lakini ni hatari sana kama wewe unawaza mabaya, unapanga mabaya katika namna ya amani, namna ya usalama, ukiwaaminisha watu wapo salama, wapo na amani. Ni mtego mkubwa sana endapo wale watu watakuja kugundua mpango wako. Ndipo uharibifu utakujia kwa ghafla, kwa sababu kama vile ambavyo mipango yako uliificha, ndivyo watakao kushambulia mipango yao watakavyoificha dhidi yako. Ulipanga kuwadhuru, kile kisasi kitarudi upande wako. Kumbuka Farao alipanga kwa siri kuangamiza uzao wazaliwa wa kwanza wa taifa la Israeli, watu wa Mungu, lakini asijue upande wa pili wanawaza nini, wanapanga nini. Kumbe upande wa pili Mungu anamwambia Musa, kesho, kesho, kesho wazaliwa wa kwanza wa Misri, wazaliwa wa watu na wanyama na mifugo na chochote, kwa kuwa ni kimezaliwa cha kwanza kitakufa. Lakini Farao alijua kesho atakapoamka ataangamiza uzaliwa wa kwanza ama wazao wa kwanza wa watu wa taifa la Israeli. Lakini ikawa ni kinyume, pale ambapo yeye alijiona ana amani na yuko salama, ana majeshi, ana kila kitu, akajiona kwamba ana amani, akajiona yuko salama, lakini hakuelewa uharibifu ambao utampata kwa ghafla mbele yake, ambao Biblia inasema huo uharibifu hakuna mtu atakayeokolewa. Ukisoma ule mstari ambao unasema wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Ndivyo kilichomtokea Farao na nchi yake. Alizani ana amani, alizani yuko salama, lakini hakuelewa upande wa pili wameshagundua kilicho ndani yake, wameshaelewa namna anavyowaza na anavyopanga. Kwa hiyo hivyo, mtu wa Mungu unatakiwa kuelewa hilo. Ni hatari kama ni wewe unaishi katika maisha ya aina hiyo, ukajiona leo una amani, ukadhani ya kwamba uko salama, lakini ndani yako kuna hila ambazo umezibeba, kuna mipango mibaya juu ya watu wenzako umeipanga, kuna visasi, kuna vitu vingi vibaya na viovu ambavyo unakusudia kuvifanya kwenye maisha ya watu. Kumbuka ya kwamba ni mtego. Hayo yote mabaya ambayo unayawaza juu ya mtu mwingine ni mtego kwako, sio kwao, ni mtego kwako, kwa sababu mtu akishatambua umepanga nini na akaangalia uhatari wa kile ambacho unataka kukifanya, lazima akuwahi mapema, na ndipo uharibifu ama jambo baya litakukuta kwa ghafla sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama unampenda Mungu, umeamua kutembea na Mungu, umeokoka, unatamani siku moja ufike mbinguni, urisi uzima wa milele, badilika namna ya mtazamo wako, namna unavyopanga vitu. Kumbuka ya kwamba hata Farao kuna vitu alivipanga akiamini yeye hakuna mwingine kama yeye, yeye ni mwenye maamuzi ya mwisho katika nchi ambayo anatawala. Lakini yuko Mungu ambaye ni Mungu wa miungu yote, Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, yeye ana uwezo wote. Kwa hiyo usijisahau, mtu wa Mungu, ukajiachia ukafanya kile ambacho wewe unakitaka kwa ajili ya faida yako binafsi. Mungu akubariki. Naamini kuna kitu umekipata, umeelewa na utabadilika.
Na Mungu akubariki sana kwa muda wako. Uwe na wakati mwema na tukutane katika sehemu nyingine kadri Mungu atakavyotubariki na kutupa uzima na neema. Usiache kulike, kusubscribe channel hii kwa kubonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii ambalo ni button nyekundu, ili uwe mwanafamilia wa channel hii na usapoti huduma hii nzuri ambayo Mungu anaileta kwako katika majira na msimu kama huu. Uwe na wakati mwema. This is Apostle Atanas Claus.